Unaitwa Zainab. Unaumia kwa sababu mzazi wako anataka urudi ulikotoka. Mzazi wako anakuita urudi ulikotoka. Umetokea mkoani. Nijibu. Kama unijibu na kurudisha ukakae. Kwa sababu uponyaji ni kwa faida yako, sio? Pigeni makofi. Zainab, wewe sio mchawi, wala uchawi hauwezi kufanya kazi ndani yako. Ziko nguvu ambazo ziko zinaachiliwa ndani yako ili ufanye matukio. Mungu anakuweka huru, lakini umkubali, eh? Mbona ajibu? Ni neema tu, ni neema ya Bwana, ni neema jinsi nilivyo leo. Ni neema. Njoo msichana. Sio kwa akili yangu we. Neema. Ni nani amekuja na huyu? Ni nani amekuja naye?
Ema.
Ni neema tu, ni neema ya Bwana. Ni nani wako huyu?
Ni dada yake
Familia yake inamuita arudi.
Jana aliongea na mama yake, mama yake akamwambia baba yake amekasirika.
Arudi. Namfunika kwa damu ya Yesu. Namfunika kwa damu ya Yesu. Mimi nimemuuliza unaitwa Zainab, amesema nini? Si nimemwambia familia yako inakuita. Unampenda huyu msichana? Unampenda huyu? Unataka kubaki Dar es Salaam? Utabaki hapa kwa sababu kuna baraka yako. Uchawi hauna nguvu ya kukuchukua wewe. Mwangalie, unampenda? Huyu msichana ajaja kwenye maisha yako kukuzuru. Ajaja kukudhuru. Usiwe na hofu. Nimesema tuliokoka majina yetu yameandikwa wapi? Kwenye kitabu cha nini?
Uzima.
Sema kwa nguvu, jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Sitakufa, sitalia, sitaaibika.
Sitakufa, sitalia, sitaaibika.
Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika dunia.
Aliye ndani yangu aliye katika dunia.
Ajaja kukuzuru. Naachilia kibali kwa mwanaume wa maisha yako, atamkubali na hatorudi kule mpaka uzae salama. Umesikia? Hautorudi. Mkumbatie yule mama yako. Pigie Yesu makofi. Nenda na amani. Hautorudi, anataka kulia. Amecheka. Sasa ile alikuwa amenikasirikia. Mpigie Yesu makofi. Ukasome shule. Njoo baba, ni wakati wako, ni majira yako. Mungu ameziona sadaka ulizozitoa. Sadaka inavuta muujiza. Sadaka ni mpango wa Mungu. Sadaka ni tabia ya Mungu. Kwa maana jinsi Mungu alimtoa mwanawe wa pekee akaja kunifia mimi na wewe, na wewe mtoaji. Kwa sababu sadaka zako zitalia mbele ya Mungu wakati wa mapito yako.
Amen.
Sadaka yako imesikiwa na imepokewa. Unachotakiwa ni kunyenyekea. Usitafute kushika dawa ya kienyeji, Haitakusaidia.
Amina.
Msaada wako huu katika Bwana.
Amina.
Msaada wako huu katika Bwana. Ndani ya Yesu kuna baraka, kuna miujiza. Ulikuwa katika shule ya Mungu. Nafungua uchumi wako leo, ukashike fedha. Fedha zitakazokuja, sehemu ya hizo fedha zikamtumikie Bwana, na Kamalizie nyumba.
Amina.
Baba, asante kwa sababu uchumi wa huyu kaka umekaa sawa. Amen. Utashika fedha zimtumikie Bwana na zikamalizie nyumba.
Amina. Amina.
Unaishi na nani? Kwa nini uendelee kusoma kushona? Unatamani kuendelea kusoma shule ya kushona? Mpigie Yesu makofi. Unatamani kuendelea kusoma shule ya kushona? Utapata fedha ya kwenda kwenye shule ya kushona, maana hiyo ni ndio desire ya moyo wako. Huyu Mungu mtenda miujiza atakupatia fedha, ataleta mtu atakayekupeleka kwenye shule ya kushona. Kupitia kushona ndio kuna baraka yako. Ndio maana hiyo hali bado iko ndani yako, si ndio? Kila ukiona fundi unajiona wewe. Mpigieni makofi. Utashona, Mungu atatenda muujiza wa wewe kwenda kwenye shule ya kushona, kwa sababu ni mpango wa Mungu. Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona. Unaishi naye au amekuzalisha kakuacha? Mmefunga ndoa? Anasemaje? Hakutaki, ndio. Hakutaki. Sema hamtaki. Mwambie jirani, baada ya kuokoka utaweza kukataliwa, unaweza kutupwa, unaweza kuachwa, unaweza kuwa una kazi, unaweza kuwa una hela, unaweza kuwa unasumbuliwa. Wewe tambua jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Haleluya! Huyo mume amtaki, na ndio maana nimemuita hapa kuanzia leo amtake. Hakutaki, anakutesa. Leo natamka uponyaji na wa jeraha lolote ndani ya moyo wako. Hakutaki. Anaitwa nani? Tena mtumishi wa Mungu Yusufu. We Yusufu, nakamata katika ulimwengu wa roho, utaanza kumpenda huyu dada, utaanza kumheshimu huyu dada, utamuoa huyu dada. Hajapoteza muda, kwa jina la Yesu. Yusufu atamuoa, nasema atamuoa. Na leo narudi kwa Yusufu mtumishi wa Bwana na kibali. Haleluya! Yusufu mtumishi mwenzangu, alafu hakutaki. Mtamkie, sema Yusufu, kuanzia leo kwa upako wa kitume na kinabii utanipenda na unanioa na kusamehe. Maumivu, achia moyo wake. Yesu alikufa Kalvari. Achia moyo wake.
Akalitua
Maumivu ondoka katika jina la Yesu. Achia moyo wake. Achia moyo wake. Maumivu ondoka katika jina la Yesu. Toka, mwachie, ondoka. Achia maisha yake. Chini, ondoke katika jina la Yesu. Fanya haraka, bye bye. Achia maisha yake. Ondoka. Ondoka. Ondoka.